Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nina ujumbe mfupi kwako uitwao Una Kile Kinachohitajika. Hebu mgeukie jirani yako na umwambie una kile kinachohitajika. Sema, nina kile kinachohitajika. Wajua, hofu ya kupungukiwa pengine ni mojawapo ya hofu kubwa sana walionayo watu. Hebu tuseme tena tu, hofu ya kupungukiwa, hofu kuwa hatujajitosheleza kwa jambo. Fikra kama vile mimi siwezi, siku, sina, na fikra zingine kama hizo hutuzuia kujua kweli sisi ni kina nani katika Kristo. Kwa kweli tunapaswa kujua tofauti baina ya sisi ni nani na sisi tumefanya nini, kwa sababu ikiwa wewe umemwamini Kristo, wewe ni zaidi ya makosa unayofanya. Tuna utambulisho wa kuwa ndani yake na kila kitu alicho nacho hata sisi tunacho. Ni chetu kwa uhalali na haki, kiko ndani yetu kupitia kwa kuzaliwa tena, na tuko kwenye mchakato wa kukitekeleza kila siku katika maisha yetu. Ni sawasawa na kusema kwamba tunakuwa kile tulicho tayari. Tunakuwa kile tulicho tayari, lakini tuko hivyo huku tukijaribu kuwa hivyo. Amen. Kwa hivyo kuna vitu vingi tulivyo navyo ambavyo hatuamini kabisa kuwa tunavyo, kwa sababu tunangoja kuviona, na Mungu anataka tuamini kwanza kisha tuone. Hofu ya kupungukiwa. Kila wakati Mungu atatupa kile tunachohitaji ili kufanya yale anayotuagiza tufanye, ikiwa tutajifunza kukubaliana naye. Mungu anaposema ninacho, basi ninacho. Mungu anaposema mimi ni, basi kwa hakika mimi ni. Haijalishi ninavyohisi au ninavyofikiria, haijalishi hata anavyosema mtu mwingine yeyote. Ikiwa Mungu amesema ninacho, basi ninacho. Kila mtu sema ninacho. Sasa Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Kwa uwezo wake wa kimungu, Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita tushiriki utukufu wake na wema wake yeye mwenyewe. Wajua, neno utukufu linamaanisha udhihirikaji wa mambo bora zaidi alionayo Mungu. Nataka tuangalie maandiko hayo tena. Kwa uwezo wake wa kimungu, kwa neema na huruma zake, Mungu ametujalia mambo yote, ametutunukia mambo yote. Hebu sema mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu. Hiyo ina maana kuwa Mungu amenipa kila kitu ninachohitaji kuishi maisha bora zaidi ninayoweza kuishi. Na alifanya hivyo kwa sababu yeye ni mwema, sio kwa sababu mimi ni mwema. Kila mtu na aseme ninacho. Yohana 16:15. Vyote. Hebu sema vyote. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Mungu wangu. Sasa naomba niwe mwaminifu tu na nikwambie kwamba hata ninaposimama hapa na kuwasomea neno hilo na kuamini moyoni mwangu, akili yangu ina wakati mgumu sana na neno hilo. Na ninaamini kabisa, lakini akili yangu ina wakati mgumu. Sasa cha muhimu ni kuwa tujifunze kuishi kulingana na mioyo yetu badala ya akili zetu. Hiyo sasa ni nzuri. Ikiwa kwa hakika tutajifunza kuishi kulingana na mioyo yetu badala ya akili zetu, tutakuwa na maisha mazuri sana. Katika moyo wangu ninaamini kabisa kuwa nina kila kitu ninachohitaji ili kuishi maisha ya ushindi. Sihisi namna hiyo kila wakati, hata sitendi namna hiyo, lakini ninaamini hivyo. Ninacho. Ninaamini kuwa nina kile kinachohitajika. Kwa hakika ninaamini kuwa ninaweza kufanya kile ninachohitaji kufanya, kwani Kristo hunipa nguvu. Sifikiri hivyo kila wakati, lakini ninaamini hivyo.
Weka mkono mmoja juu ya tumbo lako na mwingine hapa juu ya kichwa chako. Sasa ni wangapi kati yenu wanaojua kuwa kuna tofauti baina ya sehemu hizo mbili? Kwa hivyo, ukiishi kulingana na hii, je, mtu amewahi kukuambia, ndiyo wajua, kulingana na fikra zangu? Hapo ndipo mahali sitaki taarifa zozote. Acha iwe kutoka akilini mwako au akilini mwangu. Nipe kitu kilicho rohoni mwako, nipe ukweli fulani, sio tunavyofikiria. Vyote alivyo navyo Baba ni vyangu. Ndiyo maana nimesema kuwa huyo Roho atawajulisheni yale atakayopata kutoka kwangu. Sasa Yesu anasema vyote alivyo navyo Baba ni vyangu na ninawapa nyinyi. Kila mtu sema ninacho. Lakini sasa tukizingatia tafsiri hii ya Amplified, anasema Roho Mtakatifu atawajulisheni vitu hivyo. Na ninapenda sehemu hii, na kwamba atawasambazia. Sasa ili mtu yeyote afaulu kusambaziwa, sharti uwe na kipokezi kwa upande mwingine. Nakwambia, mimi nimejifunza kuwa mpokeaji mzuri. Usijaribu kunipa kitu ikiwa hutaki nikipokee, kwa sababu mimi ni mpokeaji mzuri sana. Wajua, wakati mwingine unapojaribu kumbariki mtu anaanza kusema, oh, hapana, si lazima unipe. Usitarajie kusikia hivyo kutoka kwangu. Mimi nitasema, wa, asante. Amen. Ninasambaza ujumbe wa kubadilisha maisha ya watu kupitia kwa televisheni, lakini ikiwa huna kipokezi nyumbani kwako huwezi ukapokea. Tazama, wengi wetu bado tunajaribu kupata kitu ambacho hatufai kupata. Tunafaa kuacha na kutambua kuwa Yesu tayari ana kitu hicho na tunacho pia, kwa sababu alitupa, na tunachohitaji kufanya ni kusema ninapokea. Na nitapokeaje? Kwa kuamini. Kwa hakika neno hilo kuamini unapolitafiti linamaanisha kupokea, na neno kupokea linamaanisha kuamini. Kwa hivyo ikiwa mimi ni muumini, basi mimi ni mpokezi. Na ikiwa mimi ni mpokezi, mimi ni muumini. Na iwe kwenu kama mnavyo amini. Ninataka kukuzungumzia leo kuhusu kuamini kwako. Sijui kitakachotokea duniani, chochote kile, sina hofu, kwa sababu ninaamini kuwa Mungu atakupa kile tunachohitaji kwa wakati huo tutakapokihitaji. Sijui, pengine hakutatokea chochote isipokuwa mambo mazuri, lakini isipotokea hivyo, tayari nina hamu akilini mwangu. Jamani, Biblia inasema katika Wakolosai 3 kuwa na hamu. Kwa hivyo tayari nina hamu. Ndiyo Mungu, natumai nitapata kila kitu ninachotaka, lakini ikifanyika kuwa nisipate vitu hivyo, tayari nimeamua kuwa nitakuwa na furaha. Mpo? Tayari nimeamua kuwa nitakutumaini sawasawa hata nisipopata dhihirisho la uponyaji wangu hapa duniani. Sijui, pengine nitapita mipaka na kuingia ulimwengu wa utukufu, lakini tayari ninaamini kuwa nimepona. Najua kwamba hakuna anayeweza kunipokonya. Na tayari nimeamua akilini mwangu kwamba imani yangu haitegemei ninayoyaona hapa ulimwenguni. Dada mmoja niliyemjua kwa muda mrefu na ni mcha Mungu aliniambia wakati wa chakula cha mchana, anampenda Mungu, ni muombaji, anatoa, lakini ana mwanawe wa kiume ambaye amekuwa na uraibu wa heroini, na hata anapojaribu chochote mwanawe huzidi kufanya kitu kisichofaa, kisichofaa, kisichofaa. Kwa hivyo nikamuuliza habari za mwanawe, akaniambia yuko gerezani. Na dada huyo alipitia mambo mengi, magonjwa ya akili na matatizo ya aina zote kutokana na kuwa na wasiwasi kuhusu mwanawe. Mwishowe dada huyo aligundua kuwa alihitaji kuacha kuwa na wasiwasi au tatizo la mwanawe lingemdhuru. Hebu nikwambie kitu leo, wacha kuharibu maisha yako kwa sababu ya chaguo baya la mtu mwingine.
Nimesema wacha kuharibu maisha yako kwa sababu ya chaguo baya la mtu mwingine. Huwezi kumfanya mtu ampende Mungu. Kwa hivyo nikamwambia, unafanya nini kuhusiana na swala la mwanao? Akajibu, wajua nini, sina neno. Na haya ndiyo maneno aliyoyasema ambayo nilidhani ni mazuri sana. Alisema, wajua, Mungu na mponye mwanangu na shughulikie hali hiyo au akose kufanya hivyo. Na vyovyote hivyo, sina neno. Sasa tazama, wengine wenu mnaweza kufikiria kuwa hiyo ni shaka na kukosa imani. La, wajua alichomaanisha? Anamaanisha siwezi kudhibiti chaguo la mwanangu, wala Mungu hawezi kufanya hivyo. Mungu atafanya kila awezalo kumfanya mwanawe abadilike, lakini hata asipobadilika, dada huyo ameshaamua kuwa anampenda Mungu, atakuwa na furaha, atazaa matunda mema na hatakosa kuamini kwa sababu hajapata kile anachotaka. Jamani, nafikiri kuna mtu fulani anayehitaji kuchukua mfano huo leo, kwa sababu pengine unaruhusu furaha yako ibainishwe na kile mtu mwingine anachofanya au asichofanya, au ikiwa unapata dhihirisho sasa au la. Na tunaangalia mambo hayo yote na tunaweka akili yetu hapo na kuyafikiria na kuyafikiria, na tunataka kujua sababu, sielewi mbona, mbona, mbona. Hebu nikwambie kitu, mbona ni swali ambalo halitaacha kuulizwa duniani. Imani kila wakati inahitaji maswali yasiyokuwa na majibu. Ikiwa tutakuwa na imani kwa Mungu, kila wakati kutakuwepo na kitu ambacho hatukielewi. Hofu ya kupungukiwa ni njia nyingine tu ya kusema kuwa tunaogopa kushindwa. Nina hofu kuwa sijitoshelezi. Nina hofu kuwa sina kile kinachohitajika. Kwa hivyo ni heri kutojaribu badala ya kujaribu na kushindwa. Methali 24:16 inasema, maana mtu mwema huanguka mara nyingi, lakini huinuka. Kila mtu sema nainuka tena. Lakini mtu anayejitambua vizuri ndani ya Kristo, yani unajitambua kwa kweli ndani ya Kristo, haitegemei hisia zako. Wajua, wakati mwingine mimi huja hapa juu na kuhisi upako mkubwa. Yani nahisi tu kwamba niko ndani ya roho, lakini wakati mwingine mimi huja hapa mbele na kuhisi kana kwamba kuna nini? Jameni, nililazimika kuondokana na hali hiyo. Lazima nijue kuwa nimeteuliwa. Lazima nijue kuwa nimeitwa na Mungu. Ni lazima nijue mimi ni nani katika Kristo, na sio akili inayojua, bali ni moyo. Na iwe kwenu kama mnavyoamini. Yesu anataka tuombe na tuamini. Jaribu kumtambua mtu huyu. Nilipokuwa na umri wa miaka 7, familia yetu ilishurutishwa kutoka nyumbani kwetu kwa sababu ya tatizo la kisheria. Nililazimika kufanya kazi nilipokuwa na umri wa miaka 9 ili kusaidia familia yangu. Katika hali hiyo ya kuwa mvulana mdogo mwenye haya, mamangu akafariki. Nilipotimia umri wa miaka 22, nikafukuzwa kazi yangu kama muuzaji dukani. Nilitaka kwenda kwenye chuo cha sheria, lakini masomo yangu hayakuwa mazuri sana. Nilipokuwa na umri wa miaka 23, nikakopa pesa kuingia kwenye ubia katika biashara ndogo. Baada ya miaka 3, mbia wangu akaaga dunia na kuniacha na deni kubwa lililonichukua miaka mingi kulipa. Nilipokuwa na umri wa miaka 28, baada ya kuwa na uhusiano mzuri na msichana mdogo kwa miaka 4, nikamposa lakini akanikataa. Nilipokuwa na miaka 37, katika jaribio langu la tatu, mwishowe nikateuliwa kwenye kongamano la Marekani. Miaka miwili baadaye nikawania tena na nikakosa kuteuliwa. Wakati huo nilikuwa na tatizo la kiakili. Nilipokuwa na miaka 41, mwanangu wa kiume wa miaka 4 akafariki, jambo lililoongeza huzuni kwa ndoa ambayo tayari haikuwa na furaha. Mwaka uliofuata nikapigania kiti kwenye ofisi za ardhi na kushindwa. Nilipokuwa na umri wa miaka 45 nikawania useneta na nikashindwa. Miaka michache baadaye nikawania kiti cha naibu wa rais na nikashindwa. Nilipokuwa na umri wa miaka 49 nikawania useneta tena na nikashindwa. Nilipokuwa na umri wa miaka 51 nikateuliwa kama rais wa Marekani. Mimi ni nani? Jina langu ni Abraham Lincoln. Wow. Wajua, ninaamini kuwa njia pekee iliyomwezesha kufanya hivyo ni kwa sababu alikuwa mtu wa Mungu na alijua jinsi Mungu alivyompenda. Sasa nisikize, unapokuwa na ufunuo wa jinsi Mungu anavyokupenda na kwamba haitegemei mambo unayofanya ama ufaulu au ushindwe ama uteuliwe au ukose kuteuliwa, hutakuwa na shida ya kuanguka na kuinuka tena, kuanguka na kuinuka tena, kwa sababu tayari unajua kuwa unapendwa. Hufanyi kitu ili ufikiriwe kuwa unapendwa, tayari unajua wewe ni nani na hakuna anayeweza kukupokonya hiyo. Wajua kilicho muhimu sana ni kile unachofikiria juu yako kuliko kile anachofikiria mtu mwingine kukuhusu. Sifa yetu mbinguni ina umuhimu sana kuliko sifa yetu huku duniani. Sijui wewe, lakini mimi nataka kuwa maarufu mbinguni. Hiyo ni muhimu zaidi kuliko kuwa maarufu hapa duniani. Yohana wa kwanza 4:18. Tumekuwa tukizungumzia hofu wikendi nzima, lazima tuangalie maandiko haya. Palipo na upendo hapana uoga. Hofu haidumu. Sasa je, twaweza kukomea hapo kwa kusema kuwa hofu ni jirani wa karibu wa uoga? Na ninataka kukuhimiza kuwa utakapoenda nyumbani uondoe hofu katika msamiati wako. Usiangalie sinki yenye vyombo vichafu na kusema ninaogopa kuosha vyombo. Hivi ninaogopa kwenda sokoni. Ninaogopa kufua nguo. Ninaogopa kulipa bili zangu. Ninaogopa kuendesha gari kwenye msongamano wa magari kesho nikielekea kazini. Usikae hapa na kufikiria ninaogopa kwenda nyumbani. Najua wengine wenu tayari mnafikiria ibada hii imekuwa ya ajabu sana, ninaogopa kwenda nyumbani. Hapana, badala yake sema ninacho. Nina kile kinachohitajika kwenda nyumbani na kuwa na mtazamo wa ushindi. Ninaweza kushinda vyombo hivyo, ninaweza kulipa bili, ninaweza kufua nguo, ninaweza kubadilisha nepi, ninaweza kuishi na mume ambaye bado hayuko mahali ninapotaka awe. Ninaweza kufanya kile ninachohitaji kufanya kwani Kristo hunipa nguvu. Ninacho. Jamani, msinifanye nikaja hapo chini. Nguvu za kuamini. Nitazame nikwambie jambo, unaweza kuamini kile unachotaka kuamini. Ikiwa utaamini kitu, huenda kikawa kitu kitakachokusaidia. Ni rahisi namna hiyo. Kusema kweli, ni rahisi kuamini kuwa unaweza kuliko kuamini kuwa huwezi. Ni rahisi kuamini kuwa wewe ni kitu fulani kuliko kuamini kuwa wewe si kitu fulani. Katika uchumi wa Mungu, sasa sikia hii, katika uchumi wa Mungu, imani huongoza kila wakati. Hisia huja baadaye, udhihirisho huja baadaye, lakini imani huongoza kila wakati. Kila wakati imani hujitosa katika mambo ambayo haina uhakika nayo. Imani haikai tu penye usalama. Imani huhatarisha mambo. Imani hubahatisha, kwa sababu imani huamua kuwa kila kitu inayoweza kuwa. Sasa wajua, kulingana na mambo mnayoniambia, mnanipenda, ninawapendeza. Nyinyi huniambia nafikiri wewe ni hii, nafikiri wewe ni ile na kadhalika, mmebadilisha maisha yangu. Hamfahamu jinsi nilivyo mtu wa kawaida na wa wastani. Yaani ninaweza kuwa nikitembea huku na kule na mtu fulani aje kwangu na kusema, wewe ni Joyce Meyer. Kisha nijibu, ndio, mimi ni Joyce Meyer. Lakini tazama, ukweli ni kuwa mimi na wewe tuko sawa, sote tumevurugwa. Yesu akiwa anaishi ndani yetu na kusema una kile kinachohitajika. Ikiwa kuna tofauti yoyote kati yangu na wewe, na haifai kuwepo, lakini kama ipo ni kwa sababu tu nimeamua kuamini na wewe hujaamua bado. Unaweza kusahau mambo yako ya kale ikiwa utaamua kuamini kuwa hakuna chochote katika zama zako kinachoweza kukuzuia kuwa na mustakabali mzuri. Hufai kusikiza wanavyokuambia watu wengine. Hufai kusikiza hisia zako, fikra zako au mambo uliyopitia.
Pigana kwa upanga wako. Pigana na uongo wa shetani kwa upanga wako. Mimi hukuzungumzia kila wakati kuhusu kutangaza neno la Mungu kwa sauti. Na sijui kama wewe huchoshwa na hali yangu ya kurudiarudia, lakini mimi sijali, sitanyamaza kamwe juu ya hilo. Ni lazima tujue jinsi ya kumkabili shetani. Amen. Wajua, utakapoenda nyumbani hakutakuwa tuna mziki mtamu mtamu na watu wazuri wameketi karibu nawe. Na kusema kweli, utaenda nyumbani na kupata baadhi ya mambo yale yale mabaya uliyoyaacha. Huwezi kutumia nguvu zako za kiajabu kubadilisha kila kitu. Lakini cha muhimu ni kuwa japo mambo huenda hayajabadilika, wewe umebadilika. Umetiwa nguvu, umehimizwa, umepewa mamlaka. Upendo kamili hufukuza uoga wote. Hebu tutazame Yohana wa kwanza 4:18 kwa sababu sikuimaliza. Palipo na upendo hapana uoga. Hofu haidumu. Naam, upendo kamili hufukuza uoga wote. Basi mtu mwenye woga hajakamilika bado katika upendo, kwani woga huhusika na adhabu. Hiyo ina maana gani? Ikiwa bado nina woga maishani mwangu, basi hiyo inamaanisha kuwa bado nahitaji ufunuo wa kina zaidi kuhusu jinsi Mungu anavyonipenda. Kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna kitu kinachoweza kutendeka kwetu ambacho Mungu hatafanikisha kwa ajili yetu kwa njia moja au nyingine tunapoendelea kuamini. Hebu nikwambie kitu, na hiki ni kitu kizuri unachopaswa kukumbuka. Iwapo tu utaendelea kuamini, Mungu huendelea kutenda. Nimesema iwapo tu utaendelea kuamini, Mungu huendelea kutenda. Iwapo tu utaendelea kuamini, Mungu huendelea kutenda. Na kitu tunachohitajika kufanya ni kutomruhusu shetani aondoe imani yetu. Hebu nikwambie kitu. Kuna mkakati ulioko kwenye ulimwengu wa kiroho, mkakati ambao shetani amekuwa akipigania kwa muda mrefu sana, ambao umewekwa tu kwa minajili ya kuwafanya watu waishi kulingana na akili zao na sio kulingana na mioyo yao ili wasiamini. Kila kitu kinawezekana kwa wale wanaoamini. Mungu anahitaji tufanye kazi gani? Yohana 6:29 inasema, Yesu akawajibu, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu muifanye, kumwamini yule aliyemtuma. Ninaipenda hiyo. Ujumbe huu ulikuwa unaendelea akilini mwangu kila wakati. Unataka nifanye nini? Mungu, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Nilifikiria kuwa hali yangu ingekuwa bora iwapo ningejua kitu nilichofaa kufanya. Je, mnanisikia? Kisha kungekuwa na shetani mdogo anayepiga kelele masikioni mwangu. Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Kisha marafiki zangu nao wangekuja na kusema, sasa utafanya nini? Utafanya nini? Wajua, hatuishi kwa sababu ya kitu tutakachofanya, tunaishi kutokana na kitu tulichofanya tayari. Mpo? Yesu alisema yametimia. Kitu muhimu sio kile ninachohitaji kufanya. Ndiyo, mimi hufanya mambo, lakini sifanyi hivyo ili Mungu anipende. Mimi hufanya mambo hayo kwa sababu tayari Mungu ananipenda.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.